Watu wenye nguvu wanaoweza kustahimili maombi, wanaoweza kustahimili kueneza Injili, wanaweza kustahimili kusoma neno la Mungu, kuelewa maarifa ya Mungu. Kama unatamani ujazo wa Roho Mtakatifu, jioni ya leo mwambie Roho Mtakatifu, nijaze tena. Roho nijaze tena, kama siku ya Pentekoste. Roho, kama siku. Wewe unayetoka, hebu jaribu kuvumilia tu, tuombe maombi ya pamoja. Kuna nguvu ya Bwana kwenye kumaliza, maana wengi wanaweza kuanza vitu mbalimbali, lakini kumaliza huwa hawawezi. Jaribu kumaliza pamoja. Kama siku Pentekoste, Roho nijaze tena, kama siku kama Roho nijaze tena. Sema Bwana Yesu, unijaze tena nguvu zako, nijaze tena. Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu kuharibu kila kilichokaa kinyume na mapenzi yako. E Bwana, unitengeneze kwa sura ya mbinguni, kwa sura ya Mungu, unifinyange tena kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Shuka ndani yangu ukaachilie karama kwa jina la Yesu. Shuka ndani yangu unipe nguvu za kusoma neno lako, za kuomba. Achilia nguvu zako za kuhubiri. Roho Mtakatifu, nikaweze kunena kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninatamani karama mbalimbali ndani yangu, nikasaidie kanisa lako, maana siwezi pasipo wewe, siwezi pasipo wewe. Wewe ukiwa ndani yangu ninayaweza yote. Shuka ndani yangu unijaze tena kwa nguvu zako, nikaufaidie mwili wako Kristo. Nitakuwa na faida katika ufalme wako, kwa sababu nguvu zako zimeshuka kwangu kuniwezesha, kunifundisha, kunitia nguvu. Miujiza, ishara zitaambatana nami, kwa kuwa Bwana nimekuamini kuwa Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu ninatabiri neema yangu ndani yangu itaongezeka kuanzia leo. Katika jina la Yesu napokea, napokea, napokea kwa jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu mwenyewe, hebu tabiri mwenyewe, hebu taka kujazwa mwenyewe. Pokea kwa neema ya Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani ya mtu, chukua nafasi ndani yake, ndani yake, chukua nafasi. Roho Mtakatifu, chukua nafasi katika jina la Yesu, katika maisha yake, kwa jina la Yesu. Kila mtu mwenye kiu apokee sasa. Nakataa kila kilichochukua nafasi katika maisha yako kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu. Roho za maonezi saa hii tunaruhusu Roho Mtakatifu afanye operation ndani ya mtu kwa jina la Yesu. Operation ya Roho Mtakatifu kama moto, kama moja. Tumalize kwa kuomba kwa ajili yako. Wale mdhaifu, sogea hapa, sogea, sogea, pita hapa. Jina la Yesu, muhurumie Bwana, msaidie Bwana wa uzima kwa jina la Yesu. Kila roho za maonezi zimwachie, zimwachie saa hii kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa Bwana. Kila roho za mateso toka ndani yake, roho za magonjwa toka, maonezi toka kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Rapashete, toka kila nguvu, toka kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, mikosi aina zote, toka chini kwa jina la Yesu, toka, toka chini kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za mateso, roho za magonjwa, achia mama huyu kwa jina la Yesu, na kupinga roho ya giza, toka ndani yake, toka chini. Roho za magonjwa, mateso katika mwili wake, na kupinga kwa jina la Yesu, toka, achia. Repasheta kashete, pokea uponyaji, pokea mkono, fire, fire za Bwana unapokea kukusaidia, toka kila pepo kwa jina la Yesu. Roho za maonezi toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima kuanzia leo. Roho za mateso achia maisha yake, msirudi tena. Roho za giza na waapisha kwa moto kwa jina la Yesu. Pokea msaada wa Mungu, pokea mkono wa Mungu kwa jina la Yesu. Mungu akuponye, Mungu akufungue katika jina la Yesu. Roho za maonezi, roho za mizimu, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake huyu mtoto. Ninatangaza uponyaji katika viungo vyake vyote vya mwili kwa jina la Yesu. Asante Roho Mungu. Baba, ninakuuliza hata siku ya leo Mungu katufanyie nguvu tena, wakati mwingine wote wa kuishi na ile neema ya kusudi lako kujazwa Roho Mtakatifu. Tunatabiri maongezeko ya ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya siku za usoni katika kanisa lako, katika kanisa la watoto wako, kila mahali walipotoka. Mungu, ninaomba ile nguvu ikaende nao katika hayo makanisa kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili yao. Endelea kuwagusa, endelea kuwaponya, endelea kuwasafirisha salama. Mkono wako uende pamoja nao katika vyombo visivyo na uhai. Tunakushukuru Mungu, tunakubariki kwa jina la Yesu, amen.